Ni karibu.
Alisema jamani, jamani, Masha ni nini, si uje huku. Mambo zenu wapenzi wangu, mmependeza sana nyinyi.
Sisi. Mimi nimekumisi Aziza.
Mimi nimekumisi let me have it.
Aziza mwenyewe umependeza sana.
Ah.
You look very pretty.
Masha wewe
Umependeza kweli.
mko poa jamani, mmependeza sana.
Yeah.
Hebu tusogee basi kule mbele jamani, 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 too expensive what?
Yeah, for real. My dress is too expensive.
Jamani, Masha mambo, uko poa?
Expensive.
Niko poa.
Shoga yangu, shoga umenoga na Gigy.
Shoga umenoga, shoga wangu kanunulia viatu virefu sasa hivi ushaikaniona dada anatembea viatu virefu.
We jamani, Gigy la kununulia kiatu kirefu.
Nimevaa. Maana hajawahi kusema nani.
Naomba nikae hapa katikati yenu jamani, mmependeza sana Gigy.
Tunashukuru sana Aziza. Wewe mpendeza pia.
Sasa dada, ukasema katika watu ambao mnakaa area hii, kwa hiyo umekuja kumsupport jirani.
Yeah, mimi nakaa kama nyumba ya 5 kutoka hapa. Yeah.
Kitu gani ambacho wewe kama Gigy, Gigy Money, tumeona umefanya vitu vyako hapo, umewalipa wasanii mwenyewe tena hapa, nadhani Masha ataniambia vizuri, mkwanja mrefu na nini, to expect kitu kikubwa kingine kutoka kwa Gigy?
Yeah. We expect kuto kuniamini kwao, upande wa kuto kuniamini kwao. Ndio nataka kuja kuwaaminisha this time. Mziki wananiponda sana kwenye kuimba, sio vitu gani, sio nini. So this time nafanya, sifanye nyimbo.
Okay.
Nafanya hit song, alafu siimbi tena, nanungunika.
We, hebu jaribu kumwaza Gigy Money kwenye kunungunika pale, nini ambacho kitaendelea na sauti hiyo?
Na sauti hii ya mdogo wake Davido. Kwa hiyo utaamini, yani utaamini.
Masha, watu wanasema sasa hivi wewe na Gigy, yani Gigy mwambie kitu kuhusu Masha. Unafikiri kitu gani ambacho kimewafanya yani mmekuwa close wewe na Gigy?
Mimi naona tu kwa sababu tuna ukaribu wa muda mrefu, sema watu hawajui, wanajua labda ukaribu wetu umekuja juzi. Mwingine utakuta hey, Masha hadi huyo Gigy atagombana naye. Gigy sijui mtu mzuri, Gigy akae na shoga. Mara hatimaye Gigy kapata shoga. Hapana, mimi naona Gigy naendana naye na yeye anaendana na mimi.
Okay.
Tunapendana na mkubali na Gigy ana roho nzuri, mimi naweza nikasema hivyo. Kwa sababu yani ninachoshukuru tu, yani nasikia raha. Kwa sababu gani? Yani event zote sipati shida.
We, nywele Gigy dada, kiatu leo umenunuliwa.
Niko na busi. Hadi viatu na nguo ameninunulia.
We, sasa Gigy nawe.
Na wigi tumenunua kwa Jonijo, sio la hiyo. Kope tu ndo za Gigy, kope za Gigy. Nimechukua tumeweka hapa.
So ukaamua Gigy
Wewe wakutulia.
we kabisa tutulie tu, hamna namna.
Kabisa mwanamke na shida.
Atawazima.
Na mimi.
Sasa kuna
Pochi inaongea. Pochi inaongea. Sasa dondada naishidi
Jamani.
Jamani,
kwa shida. Nimesema chawa. Ndo chawa kweli.
au niombe buku 10?
Buku, omba buku 10 haina shida, buku 10 tu kwa jamani.
Niombe? Niombe?
Tunashindaje kusaidia buku 10?
Au niombe?
Hamna shida.
Jamani, Gigy ni Money.
Gigy Money. Sasa jina linajielezea. Sio mtu mwingine ajiita, oh mimi boss lady, oh mimi sijui na nini.
Jamani, tambo za Gigy Money, tambo za Gigy Money.
Wewe ni rafiki yangu, toa hizi mic.
We.
Nakupa hii hapa.
Jamani, endelea kwa
Usiombe, una deserve.
Sasa kwa nini niondoke kwa Gigy jamani?
karibu, endelea kwa karibu.
Maana nyinyi mtakuwa mjifikirie.
So
Kwa nini niondoke kwa Gigy? Na sijilia nimeagiziwa.
kuna we ya size yake umeipata?
Sina shida don dada.
Yeah, nimemwagizia kutoka sijui Dubai.
Kaka kwangu.
Gigy, watu wanakuwa wanakuangalia kwa jicho la tofauti sana, lakini kwa sisi ambao tunamfahamu Gigy tunajua vitu gani ambavyo anavyo behind.
Ana roho nzuri.
You have a baby, wewe ni mama na mtoto anamwangalia mama yake anavyokuwa.
Yeah.
Kuna kitu ambacho unatamani siku uje kufanya kikubwa, yani kwamba hata leo kesho nina nguvu au sina nguvu, lakini mwanangu awe proud na mimi.
Kwanza don dada kama
Kutamani unatamani kufanya vitu vingi, lakini siwezi kusema nataka nifanye kitu kikubwa kwa ajili ya kumfurahisha mwanangu. Sababu inawezekana anachopanga mimi kumfurahisha kisimfurahishe. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi mwenyewe mamangu hakuishi kwa kunifurahisha. Alikuwa anaishi maisha yake, right?
Okay, yeah.
What you have to know how to grow, ujue maisha yako ni yapi. Na mamako anakutengenezea nini, hata kama anafanya nini. Kwa sababu sisi mama zetu pia labda walikuwa wanafanya vitu hatuvipendi, lakini vimetujenga kuwa hapa tulipo. Si unanielewa? Kiakili, kimawazo, kuto kujichukulia poa, kuwa kigangster, labda tulikuwa tunaishi maisha magumu, kwa unaona we vipi. So mimi Myra nitambadilishia tu, labda anaishi luxury life, star life.
na nywele onyesha. Umeshindwa kuelewa.
Okay.
Nitaendelea kuwabeg mashabiki zangu, maana hiyo sio kazi yake.
Gigy Media utakuwa ongea na ndugu zako.
Mimi wasiache kunisupport mwanangu aishi vizuri.
Kuna bosi
So
Nice.
na viatu virefu, ushakuwa dada virefu.
anapokuja kuona maisha ya mamangu alikuwa ni kuwaomba watu ili wamsupport.
Kwanza angalia kwanza chini juu afu ndo uongee na mimi.
She have to respect me.
Yeah. Wanasema mjini wadada hawampendani, wanachukiana. Huyu akiongea hiki, huyu yule fulani anamchukia huyu, huyu akiongea huku fulani anamchukia huyu. Hivi ni kweli mnachukiana au ni vile tu watu wana mtazamo wa tofauti? Nianze na Masha, nianze na Gigy.
Wewe anza tu na Gigy. Mimi sitaki kujichosha sana leo.
Mimi mwenzio katika mizigo ambayo siwezi kuibeba ni chuki.
Wewe nimependeza.
Yaani kama sikupendi au nahisi kama siwezi kuendana na nitakwambia. Kama nikishindwa kukuface nitamwambia hata mtu wako wa karibu.
Mimi simpendi fulani, kwa hiyo sitaki kuwa naye karibu. Kwa sababu siwezi kumchukia.
Okay.
Mpaka anasema sikupendi, mimi I love you so much turns to hate. Trust me. And I can't hate you like you think. I have to make you distant. And na force, sitaki sita kwa sababu hata mtu anakupenda na kuacha waga anapiga kelele.
Oh yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo best way kumkwepa mtu ambaye unajua kabisa I do love you but it's not good to be around with you is to show I don't like you, I don't want you. Sitaki uwe karibu na mimi, achana na mimi na maisha yangu.
Masha kinapanda.
Maisha yangu mwache, elewi hata moja.
Na ninapata tabu maana Gigy anaweza muda mwingine akawa na shemeji zake wa Nigeria. Maana yake nchoncho hayupo.
Mbona sasa umemjeja na shemeji? Alafu wewe ndio umesababisha asije na shemeji?
Hapana, shemeji kwa sababu mimi nimeomba tu Gigy shemeji amwache kwanza likizo mara moja.
Kwa hiyo kuna likizo fulani.
Na muda si mrefu tutampandisha ndege ataenda nyumbani. Atuache kwanza kidogo mashoga, sisi kwanza tuna taradadi.
Jamani, we have a lot kuongea na Gigy pamoja na Masha. Mimi nawapenda sana, lakini naamini ndani pia wanawasubiri.
Kwa kweli.
Trust me, Gigy ni Money kaonyesha uwezo wake wa kutoa pesa hapa hapa.
My dollars
Kuchi inaongea.
Thank you so much guys, mmependeza sana Masha, na mengi ya
red.
Asante.
kuongea naye, nitakutafuta uniambie size ya bra yako ni gani.
Asante.
Asante Gigy, na umependeza sana.